Sasa Mpemba, mimi nimekuita hapa. Unajua mimi ni rafiki yako mkubwa sana, japo swala la wewe kumfukuza Maria nyumbani kwako bado linanikera sana moyoni, lakini sio mbaya. Kuna jambo nataka nikueleze hapa, japo Maria mwenyewe hakutaka hili jambo ulijue. Maria ana ujauzito wako.
Nimempa lini Maria ujauzito mie? Kwa hiyo Mpemba unaokataa ule ujauzito. Hivi unahisi Maria atakuwa na ujauzito wa nani zaidi ya wewe? Hapana, huo ujauzito mie siujui na sitaki kuujua kabisa, maana ataniharibia ndoa yangu huyo. Nampenda sana mke wangu Hamida mie. Kwa hiyo Mpemba unaikataa kabisa damu yako kwa sababu ya Hamida, si ndio? Sawa, mimi siwezi kukuingilia kwenye maamuzi yako, maana hata Maria mwenyewe hakutaka hili swala ulijue, hataki kabisa. Lakini mimi nimeamua nikuambie kama rafiki yangu, kwa sababu ni vizuri ukajua mapema. Anyway, nenda kaendelee na kazi. Lakini una mke kweli wewe Moses? Maana mimi mwenzako naogopa wanaume za watu, nisije nikakatwakatwa na mapanga bure. Hapana Maneno, mimi sina mke, sina mchumba wala sijawahi kuoa. Naomba uniamini kipenzi changu. Sawa, mimi nakuamini Moses, maana mimi mwenyewe nimetokea tu kukupenda ghafla, naona tu moyo wangu umekufa kwako. Da, mimi mwenyewe najihisi na bahati sana kupendwa na wewe Maneno. Vipi sasa, lini utanitembelea nyumbani kwangu? Hata kesho tu Moses, maana mimi mwenyewe natamani sana kupajua kwako. Okay, usijali. Kesho mapema tukutane hapa ili twende wote nyumbani kwangu. Haya mapenzi bwana, nimeyavulia shati, kupendwa ni ajira na mimi sina cheti. Kuimba kwenye sijui maskini, ila hiki chakula nahisi kimeiva. Huyu mbwa ana bahati leo anakuja kula chakula cha moto moto. Oh baby, Hamida wa mama, siamini kama leo nimekukuta nyumbani kipenzi changu. Saa hizi nimebadilika mme wangu, sitaki nikukasirishe tena, si unajua mimi nakupenda. Da, leo najisikia raha burudani. Natoka kazini, namkuta mke wangu yupo jikoni ananipikia. Hiyo ndio raha mke wangu. Yaani tena leo utakila cha moto moto, maana kimeiva muda sio mrefu hapa. Hayo ndio mambo nayataka habibi. Nakupenda sana Hamida. Nakupenda pia lazizi wangu. Kaa pale mezani basi nikuandalie chakula. Jamani, huyu Maneno bado hajarudi tu kutoka sokoni. Nimeenda hospitali nimerudi, yeye bado hajafika. Vipi shogangu, mbona unanitolea macho? Na kushangaa wewe Maneno, sijui unaendaga soko gani? Maana mimi nimeenda hospitali nimerudi, wewe ulikuwa bado tu upo sokoni. Jamani Maria, sasa sokoni nitaenda tu mara moja na kurudi. Si lazima niangalie angalie vitu vizuri nini afu ndo nirudi. Ndio maana nimechelewa. Okay, lakini kuwa makini shogangu, si unajua jiji la watu ili. Mungu wangu, kumbe yule babu yupo serious kweli. Ningechelewa kidogo tu angenigeuza kondoo. Sasa nitafanya nini Bichiku mimi? Kanipa siku 5 tena. Itabidi niende mjini sasa. Niende mjini nikamwambie mwanangu Mpemba anipe pesa nije nilipe deni la watu. Huo ndo mpango mzima, itabidi niende mjini. Ila vipi kuhusu Maneno mwanangu? Hicho ndo kinanipa mashaka zaidi. Sijui kama yupo salama huko alipo. Leo umenifurahisha sana mke wangu Hamida. Natamani kila siku iwe hivi. Sawa mme wangu, mimi nilikwambia nimebadilika, nimebadilika kweli, na sasa hivi nataka niwe vile unavyotaka wewe, sio unavyotaka mimi. Ndio maana sasa hivi nimeamua nifanye mambo mazuri tu yanayokupendeza, ili nifute yale maovu ambayo nimeyafanya, ule uchafu sitorudia tena kuufanya. Ha, kama ndio hivyo basi sote tutakuwa na furaha hapa ndani, maana mimi mwenzako nakupenda sana we Hamida. Hata mimi mwenyewe pia nakupenda sana Mpemba wangu.
Sasa mke wangu, mi naenda kazini kama tulivyokubaliana usiku kwamba ukihitaji kitu chochote kutoka sokoni niambie, mimi nitaagiza mtu atakuletea hapa nyumbani, wala wewe usitoke kwenda mahali, mke wangu. Sawa mme wangu, mimi nakutakia kazi njema na pia nitazingatia hayo ulioniambia. Karibu sana Maneno, hapa ndipo nyumbani ninapoishi mimi. Asante sana Moses, nashukuru. Ni pazuri. Kawaida tu Maneno, jisikie huru. Hivi huyu Mpemba amerogwa? Yaani anataka mimi nishinde pale nyumbani kutwa nzima, eti kila kitu ninachotaka naletewa. Sasa mimi nimekuwa mlemavu wa viungo? Haiwezekani, mimi siwezi kuvumilia. Siku zote hizi mbili sijaonana na Moses. Jisikie huru Maneno, mimi kama nilivyokwambia, sina mke wala mchumba.